Na basi natumai popote ulipo usalama salmin. Ukiniona basi unajua ni saa na wakati wa Waridi wa BBC. Ni kipindi ambacho hukujia kila wiki siku ya Jumatano, na hususan tunaangalia kuhusiana na maisha ya kina mama na wasichana. Inaweza kuwa ni panda au ni shuka katika maisha. Basi hii leo tuna mwanamke mwingine ambaye ni gangari, ama tutamuita ni mshupavu, mwanamke ambaye amepitishwa kwenye moto lakini akavuka akiwa salama salmin, na tutakuwa naye katika muda usio mrefu. Na kuhusu hali hii tunazungumza ni kuhusu hali ya ubakaji. Ni mwanamke ambaye alipitia magumu sana wakati au siku ya harusi yake, siku ambayo alikuwa akwende kufunga ndoa na mumewe, lakini asubuhi hiyo akaamua kwamba amzindikishe rafiki yake kwenye steji ya basi, na hapo hapo ndipo aliposhikwa kwa nguvu na wanaume watatu na kumfanyia kitendo ambacho hajakisahau katika maisha yake. Lakini kitendo hicho amekitumia katika kupoza mioyo ya wanawake wengi pamoja na wanaume ambao wanajipata katika hali hiyo. Basi nisipoteze muda nikufahamishe tunaye Bi Terry Gobanga ambaye pia ni kasisi. Unapomwona hivi sasa yuko kule Marekani katika jimbo la Texas, ikiwa sijakosea, ikiwa kule ni karibu mwendo wa saa 8 usiku. Jamani, samahani Terry, tukakuamsha jamani, lakini huku kwetu tayari ni mchana. Lakini kwa yote tunatumai kwamba uko salama salmin. Terry, karibu sana, hali ikoje?
Asante sana. Tunaendelea salama. Hapa ni asubuhi na mapema lakini tunashukuru Mungu kwa vile ameniwezesha kuwa pamoja nanyi ili nikaweze kuzungumzia ambayo aliweza kuniongoza mpaka mahali nimefika wakati wa sasa.
Naam. Na bila shaka karibu tunakuwa nawe, lakini kabla hatujaingia kabisa kwenye kuangazia maisha yako, hebu pengine pia tuweze kuchukua fursa hii kualika watazamaji na wasikilizaji wetu ambao wanaungana nasi kupitia njia ya Facebook Live, na ninaona wanaendelea kumiminika kwa wingi. Basi kwa mengi kuhusiana na taarifa yake Terry Gobanga, unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Pale utasoma taarifa nyingi tu, lakini kuna taarifa hii ambayo unaiona pale tunakuonyesha kwenye runinga kuhusu jinsi ya simulizi la Terry Gobanga akieleza jinsi ambavyo alipatana na hali ya kubakwa, na vile vile ndani ya maisha yake ya kuolewa katika ndoa yake ya kwanza mumewe pia aliweza kufariki katika hali ambayo ataweza kueleza. Lakini kwa hali hii ambayo tumemwalika leo, anaongea kama mwanamke ambaye amepigana na anaongea katika hali ya ushindi na katika hali ya kutoa ushauri kwa wanawake au wanaume ambao wanaweza kujipata katika hali hii ya kubakwa na wasijue watafanyaje, wataendelea vipi na maisha yao. Na basi Terry, karibu sana. Naamini kwamba sio mara ya kwanza ambayo unaingia kwenye vyombo vya habari, na nafikiri sio swala rahisi. Kuna wengi tu wanabakwa kila siku, lakini wakaishi na kidonda hicho hadi mwisho wa maisha yao. Labda la kwanza tu kabla hatujaingia kabisa, ni nini ambacho kilikusukuma ukaingia kwenye vyombo vya habari na kuanza kuzungumza kuhusu yaliyokukuta?
Vyombo vya habari ndivyo viliniweka nje. Viliweza kunitangaza wakati ambapo nilibakwa.
Naam.
Ilikuwa jambo ambayo sikutaka kwanza kuambia mtu yoyote, kwa maana ina aibu, unajiuliza maswali. Kwa hivyo vyombo vya habari, kwa maana siku ambayo nilibakwa ilikuwa siku ya sherehe kubwa, kwa hivyo waliweza kujua hadithi, kitu ambacho kilifanyika. Kwa hivyo nilipata msukumo Mungu aliponinenea ya kwamba niweze kuinua watu wengine ambao wamepitia shida tofauti. Nikaandika kitabu na ndio nikaamua ya kwamba simu zilikuja, watu wengi walishinda wakipiga simu, vyombo vya habari ukiuliza kama wanaweza kujua nimeendelea namna gani tangu vile waliweza kuonyesha stori yangu ya kwamba nilibakwa. Na Mungu alinipatia nguvu sana, na kitu moja ambayo nilikuwa nayo kabisa kwenye akili yangu nilipoamua nitazungumzia neno hili ni ya kwamba hii sio stori yangu, ni stori ya Mungu, kwa maana yeye vile aliweza kunipatia nguvu, ningebaki nayo peke yangu, haingekuwa ya baraka kwa mtu mwingine kujua ya kwamba kitu chochote ambacho kinaweza kutokea unaweza kuinuka, bora umeweka imani yako. Kwangu ilikuwa kwa Mungu, kwa maana mimi ni mwanamke ambaye nimetoa maisha yangu ili kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Naam.
So Hiyo ndio kitu ambayo iliweza kunisukuma sana.
Ilikupatia msukuma. Na turudi nyuma sasa Terry, turudi katika matayarisho ya harusi yako yalikuwa vipi? Labda kidogo ukizungumza kuhusu matayarisho ya harusi yako, pia unaweza kuzungumza ulipatana na mumewe marehemu wakati upi na ilikuwaje?
Tulipatana ambapo alikuwa mimi nilikuwa kwa hali ya ugonjwa kawaida, hakuna kitu chochote kabisa, na hapo ndio tuliweza kukutana na tukaweza kuwa marafiki. Alikuwa na shemeji yake ambaye alikuwa hajisikii vizuri, kwa hivyo nilikuwa naweza kuwatembelea na nikaweza kujuana tena kwa undani, na ndio tukaanza kuwa marafiki. So tulianza kutengeneza harusi yetu, lakini wakati huo nikapata mwito, nikasikia kama mi nataka niende kwenye Bible school, na nikamwambia mi nataka ni wachane na kazi, kwa maana nilikuwa kwenye kazi, nataka niwache kazi ili niweze kurudi shuleni nikaweze kujifunza mambo ya Biblia kwa undani.
Naam.
Na nikamwambia hivyo, na akaniambia hamna shida, nitangoja. Ilikuwa miaka 3. Kwa hivyo nitakungoja ukimaliza ili tuweze kufunga ndoa. Na hivyo ndivyo tulifanya, tukaanza kutengeneza mwaka ya mwisho ambao ndio nilikuwa naenda kufuzu, ndio tukaanza kutengeneza ndoa yetu, tukijua kwamba nikigraduate tu hivi na tunafunga ndoa.
Kwa hivyo ulifunga ndoa wewe kama wewe ni kasisi ama pia yeye alikuwa ni pasta?
Nilikuwa mimi?
Wewe ndio ulikuwa ni pasta ama ni yeye?
Ni mimi. Yes. Yeye alikuwa anafanya kwenye kanisa lakini hakuwa mchungaji bado.
Na hakuwa mchungaji. Labda kidogo tu kaa kwenye hapo kwenye laini Terry, tuweze kualika watu ambao wanatutazama sasa. Naona wameanza kuingia. Namuona Hamis Juma BBC ninawapata sana nikiwa Zanzibar. Vincent JJ Kaji kijana mpole kutoka TZ Kagongwa anasema pia anawakilisha watu wa kule kilabu kimoja pale. Amesema pole sana dadangu. Malizia Ali from TZ anasema pole sana. William Hudson Mjema, pole sana dada na hongera kwa ujasiri huo. Lakini je, katika hao waliokubaka kunaye uliyekuwa unamfahamu? Ni swali ambalo ameuliza, naamini kwamba Bi Terry ataweza kujibu. Kasivika D Alzon Emmanuel kutoka DR Congo anatupata vizuri sana. Naye Jackson John nawapata vyema kabisa nikiwa ndani kule Kigali, Rwanda. MC Faustin Baba Karen ameuliza swali kuhusiana na wakati anabakwa alikuwa wapi, na ataweza kutueleza bayana. Endelea kutuma maoni yako, endelea kutuma ujumbe wako hapa katika ukurasa wa BBC Facebook Live, ambapo hii leo tuko na Bi Terry akitueleza, akisimulia yale ambayo yalimpata hapo nyuma. Kwa hivyo Bi Terry, kwa hivyo siku ya harusi kitu gani kilifanyika ndiposa ujipate katika hali hiyo? Pengine unaweza kutupatia msururu wa matukio ambayo yalifanyika kabla ya tukio la kubakwa.
Kitu ambacho kilifanyika, anaitwa fiance wangu alikuwa na, nilibaki na cravat, sijui inaitwaje kwa Kiswahili, mavazi.
Mavazi tu, tutasema mavazi kama tai.
Yes, nilibaki na mavazi yake usiku wa kuamkia harusi, kwa maana tulikuwa pamoja tukimalizia shopping ya mwisho, na nikaenda nazo nyumbani kwa makosa. Kwa hivyo usiku nikazipata nami nikamwambia best maid wangu, niko na hizi nguo, sijui nitafanya nini, kwa maana my fiance lazima naye akuwe tayari nimpate pale kanisani. Harusi yetu ilikuwa asubuhi na mapema saa 4 asubuhi, All Saints Cathedral. Kwa hivyo nikaongea na yeye akaniambia hamna shida, nikifika nitaweza kumpatia naye atakimbia aweze kubadilisha kwa haraka. Lakini asubuhi ilipofika nilikuwa na rafiki yangu wa karibu Judy, nikamwambia, alikuwa anajua kwamba niko na hizo nguo, akaniambia kwa maana niko hapa, wacha mimi nitangulie niende kanisani mapema ili tukampate my fiance akiwa tayari. Nikaona hiyo ni jambo mzuri kabisa. Nikamwambia best maid wangu, tafadhali mpeleke Judy kwenye mahali atachukulia basi, kwa maana Judy hakuwa very familiar na pale ambapo tulikuwa tunakaa. Lakini best maid akasema yeye hiyo sio kazi yake, kazi yake ni kuhakikisha ananitengenezea breakfast mzuri ili niweze kula breakfast yangu. Nikamwelewa na sikutaka tu kujibizana, sikutaka, I mean, ni harusi yangu.
Na ilikuwa asubuhi na mapema, wazazi wako wameamka, tulikuwa unajua vile harusi watu wa wengi kwenye nyumba.
Mhm. Naam.
Sasa mimi nilichomoka kwa haraka nikimpeleka Judy mahali ambapo atachukulia basi, na nilipofika pale, na sio mbali na nyumbani, asubuhi bado kulikuwa giza kidogo, na nikamfikisha pale kwenye bus stop, akachukua basi na mimi nikaanza kurudi nyumbani.
Mhm. Mhm.
Na nilipokuwa karibu tu na nyumbani nikaona gari imesimamishwa. I mean, gari ilikuwa imepark tu, si ati ilikuwa inaenda ikasimama, lakini kuna mtu amekaa kwenye hapa bonnet anafanya vitu zake.
Mhm.
Hata sikuwa ninamwangalia, sikukuwa na sijali, kwa maana ni harusi yangu mimi, niko na furaha na ngoja nikimbie nyumbani ili niweze kuanza matayarisho kabla watu waamke, ni maombi yangu na kila kitu.
Mhm. Naam.
Na ndiposa nilipopita gari tu kidogo that huyo mwanaume naye alinishika, sikujua hata ni yeye, kuna mtu alinishika kwa nyuma na nilisikia kama nimenyongwa, na kidogo vitu zikawekwa kwenye mdomo, sijui ni nini, na nikatupwa kwenye gari.
Mhm. Naam.
By the time natupa kwenye gari walikuwa wanaume wawili. Nilipoingia kwenye gari walikuwa watatu. Sasa ni driver, co-driver na mimi nyuma pamoja na yule ambaye alikuwa nyuma na mimi.
Mhm.
So mimi narusha miguu, ninajaribu kutoa kitu ambacho walikuwa wameweka kwenye mdomo wangu, ambayo baadaye niliweza kusukuma na ulimi wangu na nikaona ni material,
Mhm.
sijui material hivi.
Mhm.
Na nikaanza kusema ni harusi yangu kwa sauti, ninatupa mikono, ninatupa miguu, na yule ambaye alikuwa nyuma na mimi amenishikilia chini na ameweka goti lake kwenye mguu wangu, na yule ambaye alikuwa kwenye co-driver naye pia anajaribu nyamaza, nyamaza, tutakuua, tutafanya nini, wanaongea kwa sauti, na driver naye ametoka kwa haraka sana.
Mhm. Mhm.
So already tuna drive, na hapo ndio nikaanza kushindwa, ninaota, ni ukweli, ni siku ya harusi yangu, nilitokaje kwenye furaha kwenye akili na nafikiria ambao siku yangu itakuwa siku ya furaha, then niko hapa, nini inaendelea?
Mhm.
So hapo ndio kisu ilitolewa mara ya kwanza, nikaambiwa usipofanya vile tunataka tutakuua. Na mimi nikashout, ni harusi yangu.
Naam.
Na wakacheka sana. Kwanza yule ambaye alikuwa nyuma na mimi akacheka sana, akasema hata sisi ni harusi yetu. Na kuna mwenye aliuliza swali, sikujua hata mmoja wao. Driver na co-driver walijaribu kuficha sura wakati mwingine, lakini mwenye alikuwa nyuma na mimi hakuwajali kuficha sura, na kila saa
Kwa hivyo haukuwatambua.
hata sikuwatambua.
Mhm. Mhm.
Na ndio walianza kunipiga sasa kwenye uso, kwa maana before that ilikuwa kwenye tumbo, miguu, mahali popote, kwa maana pia mimi ninajaribu kupigana, sielewi nini najaribu kuambia ni pesa ni nini, mnataka nini, lakini wanarudisha hizo nguo kwenye mdomo.
Naam. Nguo.
So nikajaribu sana, nikapigana, na mwishowe ndio walimanage kutoa, nilikuwa nimevaa trouser, suruali ndefu. Sasa ndio wakatoa, na wa kwanza akanibaka, yule ambaye alikuwa nyuma na mimi. Alipomalizia, sikumbuki kama gari iliwahi simama, sikumbuki kama tuliwahi simama mahali popote. Na yule wa pili naye akaja, the co-driver akaja na pia yeye akanibaka. Alipomaliza ndio gari nilisikia kama imesimamishwa, naye driver akaja nyuma, na wakati huo navuja damu sana, kwa maana wamenipiga na tunapigana na kisu.
Mhm.
So driver alipokuja nyuma na gari nayo wakaanza tena kuendesha gari. Driver alipokuja nyuma ndio akaamua kutoa ile material, zile nguo ambazo zilikuwa kwenye mdomo wangu, akatoa na akakuja akaweka mguu yake pande hii nyingine, na akafungua zip yake, akatoa uume wake, na ndio akaniwekea kwa mdomo. Ilifika hapo nikajua sitaweza kumake it, kwa maana vile nilikuwa nimevuja damu, uchungu nilikuwa nayo, nilikuwa nasikia ni kama mimi naenda, lakini nikajua nitamuuma huyu mwanaume ili asije akafanyia kitendo hiki mwanamke yeyote mwingine.
Mhm.
Hakuna, itabaki na mimi, mimi ndio wa mwisho.
Na najua sita make it, kwa hivyo wacha nifanye kitu ambacho nitafanya. So nikaiuma ule mwanaume na nilisikia kama amepaza sauti ambayo sijasikia tena mwanaume akiipaza. Na ndio kutoka hapo sijui kati ya hao watatu nani alinidunga kisu kwenye tumbo, lakini nilidungwa kisu kwenye tumbo na gari nilitupwa nje. Najua nilibingirika, niligonga inaitwa nini, barabara, na mi nilipoteza fahamu.
Na ulipoteza fahamu, pengine nitakusimamisha kidogo hapo. Bila shaka simulizi lake Terry Gobanga ni simulizi ambalo lina uzito mkubwa na linaweza hata kutoa mtu machozi. Lakini unapomwangalia Terry tu ni katika hali ya kupona, pengine atatueleza safari yake ya uponyaji, na bila shaka ni masuala magumu hayo, lakini turudi tena kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wanasemaje. Namuona Gloria Robert anasema pole sana. Mwanamke mwenzetu Nyika Nyikale anasema pole sana dada, wakumbuki ukiwaona? Ni swali ambalo atajibu, ila alisema kwamba hakuwajua. Timoni Welwel anasema pole sana mama. Mahamudu Wandi anasema pole. Valerian Sawere anasema yuko kule Holili Boda, Tanzania, pole sana Terry. Bila shaka ni pole nyingi tu, na naamini ni hali ambayo Terry ameipitia kila siku na ataeleza inakuwaje kwake, anakumbanaje na hali hii kwamba watu wengi wanamgeukia na kumwambia pole, inakuwaje kwake. Lakini kusoma simulizi la Bi Terry unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Pale ukitembelea utakuta taarifa yake Terry pale. Unamuona kuna picha moja pale ambaye alipiga na mume wake wa kwanza pale, na vile vile kuna picha yake nzuri tu amependeza Bi Terry pale akiwa peke yake, na kuna maelezo kuhusiana na yote haya ambayo anatuambia mubashara kupitia njia ya BBC Facebook. Tembelea pale utasoma ni kitu gani ambacho Terry amekibadilisha kutoka hali ile ya ubakaji na kikawa ni zawadi kwa wanawake wengi ambao pengine wanapitia hali hii hata waleo. Kwa hivyo turudi kwako Terry, kuna maswali ambayo yameulizwa pale na vile vile ulitupwa na unasema kwamba hukufahamu ulikuwa wapi. Pengine gari hilo lilikuwa limeenda katika mwendo wa muda upi, na vile vile ni nini ambacho unakumbuka ukiwa pale, ama ulikuja kujifahamu ukiwa wapi?
Nilichukuliwa mahali ambapo walinichukua kwa by force ilikuwa 5:45 in the morning, na wakati ambapo nilitupwa kwenye nje kutoka kwa hiyo gari ilikuwa inaelekea saa 7, saa 6:30 ilikuwa inaelekea saa 7. Kwa hivyo kumaanisha nilikuwa kwenye gari wakifanya hiyo kitendo kwa muda mrefu sana. Kwangu sikujua kama ni muda mrefu ama ni muda mfupi. Nilikuwa tu kwenye hali ambayo si ya kupendeza kwa hakika. Ilikuwa najiuliza maswali, nimekata tamaa, nimekata any hope. Kwa hivyo sikujua hapo mbeleni, lakini nilipotupwa kuna mtoto ambaye aliona mtu kitu ikitupwa, uzuri wa watoto na ile kujua ni nini inaendelea, akaona ni mimi, ni binadamu, akakimbia akamwambia nyanya yake. Nyanya ndio alikuja nje. Sasa hii ni mambo ambayo nilikuwa naambiwa baadaye. Nyanya alikuja nje na akapaza sauti, akaanza kupiga mayowe, ndio watu wakaja. Nilichukuliwa kutoka Buruburu Phase 1 na nilitupwa huko Kiserian Rongai. Kwa hivyo ilikuwa kwa muda mrefu sana, wale ambao wanaelewa pale Kenya. So mahali ambapo walinipata, wakapigia polisi simu, walijaribu kupata gari yote ambayo inaweza kunikimbiza hospitali, lakini watu walijua kwamba mimi siko, kwa maana nilikuwa navuja damu sana na nilikuwa kwenye hali mbaya, nimefura kwa maana ya kuchapwa sana. Kwa hivyo pale polisi waliweza kufika pale na wakajaribu kuangalia kama niko na pulse yoyote ambayo kama niko alive, na wakaona kwamba hapana, huyu hayuko. Kwa hivyo wakaniweka kwenye blanketi ya wale ambao wameaga na kuniweka kwenye pickup. Tulipokuwa tunaenda City Mortuary, hapo ndipo niliweza kufanya nini? Nilikohoa, na nilipokohoa polisi naye akasema, kwani huyu bado yuko hai? Hapo ndipo walitoka, tukaelekea Kenyatta Hospital. Nilipofika pale sasa, siwezi kumbuka, lakini naambiwa ya kwamba nilikuwa napiga sauti sana, nilikuwa napiga mayowe, nina scream, ninatupa mikono, ninatupa miguu, na Hawajui mimi ni nani, wanashangaa kunaenda vipi. Lakini pale All Saints mahali harusi yetu ilikuwa, naye fiancé wangu alikuwa anangoja. Watu wamejaa, wamengoja. Harusi ilikuwa inafaa kuwa saa 4, saa hii imefika saa 7. Kwa hivyo ikabidi wachungaji nao waambie relatives wangu na marafiki, tafadhali lazima tutasukuma hii harusi baadaye, kwa maana hatuelewi bibi harusi yuko wapi.
Airisha.
Hakuna mtu ambaye anajua. Pale nyumbani wazazi nao wamehangaika, wametoka nje, wameenda mahospitali, wamepigia marafiki wangu simu. Judy naye amepigiwa simu na kila mtu, yuko wapi, alitoka na wewe. Ilikuwa hali ambayo sio nzuri. Na mimi nilikuwa hospitali, hata sikumbuki chochote. Lakini naye yule matron vile aliniangalia, nilikuwa nasema mambo mingi nikiwika, na ndio akaniangalia, akaambia nurses ya kwamba twende kwa makanisa tuulize kama wamekosa bibi harusi. Hapo Mungu naye anatenda kazi yake. Na ndipo walienda All Saints Cathedral, wakauliza kama mnakosa bibi harusi, wakasema ndio, kulikuwa na harusi saa 4, hatujui bibi harusi yuko wapi. Wakajaribu kuni describe vile niko, lakini naye pastor akaamua wacha nikuje tu hospitali niangalie. Alipofika hospitali na akahakikisha kwamba kweli huyu ni Terry. Kwa hivyo akarudi pale kanisani, wakachukua fiance wangu, wakapigia simu wazazi wangu na familia ambao walikuwa wananingojea pale nyumbani, na wote wakaja pale Kenyatta.
Naam.
Na hapo ndio sasa media nayo pia iliweza kujua kitu ambacho kimetendeka kwa bibi harusi.
Kwa hivyo hapo ndio vyombo vya habari pale ndio vilikuja vikafahamu.
Sasa yeah.
Labda pengine tuchukue fursa pia kualika wale ambao wanaungana nasi kwa hivi sasa. Ninamuona kwamba Harriet Ezra anasema, anauliza BBC, huyo dada alikuwa barabara, sijamuelewa kwa nini bibi harusi usijilinde, ameuliza hivyo. Na kuna mwingine ambaye yuko nasi Beatrice Juma, pole sana dada. Douglas Ali Mogere, ukiwa Kenya unasema shukrani unatutizama. Bakar Bashir, pole sana dada. Mbaga Karimu wa Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania, dada Terry, kitendo hicho cha ubakaji ulifanyiwa ukiwa kwenye nchi gani? Ataweza kusema. Jumanne Chuma pia anasema anatutizama. Domina Sam pia anatutizama. Hii leo mtazamaji, kwenye njia ya BBC Facebook Live tunaye Bi Terry Gobanga. Bi Terry Gobanga ni mama ambaye alibakwa wakati ambapo alikuwa anaelekea kufunga ndoa na mumewe. Alikuwa barabarani akimzindikisha rafiki yake, lakini akapatwa katika hali ya kutekwa nyara na akaweza kutendewa kitendo hicho cha unyama na wanaume watatu. Ilikuwa ni siku yake ya ndoa, lakini hivi sasa tunapozungumza naye ni miaka mingi tu ambayo imepita na ameweza kuibuka katika hali ya ushindi, na alibakwa akiwa nchini Kenya, lakini hivi sasa tunaungana naye akiwa kule nchini Texas, akiwa jimbo la Texas Marekani, ambapo anaishi hivi sasa. Ni usiku sana, amenieleza karibia ni saa 8:30 hivi za usiku, na tunasema ni shukran sana Terry kwa kukubali kuungana nasi ili basi uweze kusaidia wengi ambao wanaweza kuwa wanapita katika hali hiyo, au pia kuhamasisha jamii kuhusu uhaini huu ambao huwa unaendelea na watu wasijue. Kwa hivyo sasa jamaa wamefika, pengine mchumba wako alifika, alikuona, ilikuwaje?
Nilikuwa kwa hali ambayo sikuweza kujijua. Baadaye ndio alikuwa ananieleza vile nilivyokuwa, lakini mimi nikifikiria nilikuwa najua akili yangu ilikuwa kwa harusi na ilikuwa kwa wale ambao walinibaka. Sasa kulikuwa na mpiga, kulikuwa na vita kabisa, mvutano wa ajabu kwa akili yangu, kwa sababu inasema ya kwamba ninajiona kwa ile nguo ambayo nilikuwa nimepima, ninajua hii ndio siku yangu, alafu tena matukio ambayo ilitokea nayo pia ilikuwa ya kufurahisha.
Mvutano.
Kwa hivyo akili yangu ilikataa na niliwekwa kwa madawa sana ili niweze kutulia kwenye ubongo, kwa maana nilikuwa naenda kwa ile njia ambayo ilikuwa mzuri.
Naam.
Lakini pale ndio wanahabari walipochukua storia yangu, familia hawakukuwa na furaha. Kwa hivyo walinitoa kwenye ile hospitali wakanipeleka hospitali nyingine private.
Ambao nilikuwa pale for 2 weeks, lakini hiyo siku waliweza kunifanyia operation, kunitengeneza vile nilikuwa nimeharibiwa, wakaweza kunitibu mahali ambapo nilikuwa kushona pale ambapo nilikuwa nimedungwa kisu, na wakanipatia madawa ili kunikinga na ugonjwa wa HIV and AIDS.
Mhm. Mhm.
Wakanipatia madawa na wakaniambia, samahani kwa vile uliweza kudungwa ile kisu, hautaweza kupata watoto kwa maana iliharibu nyumba ya uzazi.
Mhm. Naam.
Na nililia sana kwa maana ilikuwa bad news after bad news, unasikia hii, unasikia ile nyingine, kumekuwa hivi.
Mm.
Lakini yule ambaye mume ambaye alikuwa anataka kunioa, yeye alibaki imara, alisimama imara, alisema niko na wewe hadi mwisho, ninataka nikuoe hata siku ya leo, lakini najua hauko kwenye hali nzuri, kwa maana siku hata anaweza kuongea na
Mhm. Mhm. Naam. Bila shaka ni swala ambalo ukisema kwamba mchumba wako wakati huo alisema kwamba atasimama na wewe, ni swala la kawaida pengine, kwa sababu unapata pengine hata yule mchumba wako, baadhi ya watu wangeachana pengine kwa sababu wangedhani kwamba pengine wewe ni mwanamke ambaye una bahati mbaya. Ni kitu gani ambacho pengine kilimfanya akasimama na wewe?
Sio jambo la kawaida.
Mhm.
Alikuwa mume mzuri kwa maana aliamua. Wengi waliongea, wengi walisema mambo mengi, wengi walisema labda ikuwa inafaa iwe, labda huyu ako na shida fulani, labda ako na wanaume ambao wanamtaka wamekufanyia hivi, lakini alisema tungojee polisi nao pia wafanye
Mhm. Uchunguzi wao.
investigation yao, uchunguzi wao, kwa maana hatujui kama ilipangwa, hatujui kama nilikuwa mahali ambapo walikuwa wanangojea mtu yoyote ama walikuwa wanangojea kuiba tu, hatujui.
Mhm, mhm.
Lakini yeye alisimama kidete kabisa na kusema mimi sitamwacha, nitamngoja mpaka siku ile atakuwa tayari kunioa.
Mhm. Naam.
Alikuwa anasema angependa kunioa ile siku alafu aweze ku take care of me, nitakulinda mpaka uwe sawa. Lakini nami nilikuwa namwambia we ngoja kwanza tu, baada ya saa nimeshatoka hospitalini, nikamwambia we ngoja, kwa maana nyakati hizo nilikuwa very ignorant na mambo ya HIV and AIDS.
Mm. Mhm.
Sikujua kabisa nini inaendelea, nitamwambukiza, sitamwambukiza, sitaki. Kwa hivyo nilingoja, nikaanza kumeza dawa 3 months, nikaenda hospitalini wakaniambia niko sawa, lakini ningoje mpaka 6 months ndio wahakikishe kama niko na hizo virusi. Tena nikaenda after 6 months, ndiposa wakahakikisha ya kwamba uko sawa, lakini hautaweza kupata watoto na bado uko na njia mrefu sana ndio uanze mambo ya healing.
Mhm. Mhm.
Sasa na wakati wote nilikuwa na mchumba wangu, nilipokuwa naenda hospitali, hizo appointment zote nilikuwa naenda counseling, alikuwa kando yangu, kwa maana nilikuwa na uoga, sijui kama wananiangalia wale ambao walinibaka, sijui kama wananiwinda, sijui kwa maana polisi nao
Naam. Mhm. Kwa hivyo huo wakati wote miezi 6 ambao unasema hawakuwahi julikana ni kina nani ambao walikubaka. Swali la kwanza. La pili ambalo linaulizwa sana hapa ni kivipi bibi harusi wewe siku yako ya ndoa unatoka nje ya nyumba, ilhali tunajua bibi harusi huwa anachungwa sana hadi wakati ambapo atakwenda kwenye mikono ya mumewe.
Yeah.
Ni vitu hivyo vilikuwaje?
Hiyo swali niliulizwa sana, vipi bibi harusi anatoka nje ya nyumba?
Mhm.
Na kwa kweli hata kwenye mila zetu sana sana hata Waafrika ni ngumu sana kumpata bibi harusi akiwa peke yake. Na ndiposa nilisema nilipokuwa naanza, nilichomoka kama wazazi bado wamelala, kwa maana niliona hata mimi nikimbie nimpeleke kwenye stage nirudi haraka, ndio tumalizane na hiyo, kwa maana sitaki mambo mingi, sitaki kasheshe.
Ah, ulijificha. Mhm.
Lakini hiyo swali iliniuma sana watu walipokuwa wanauliza baadaye, kwa maana ilinifanya nifikirie mimi ndio niko na shida, mimi ndio nilijiletea.
Mm. Wewe ndio ulisababisha. Na pengine swali lingine ambalo uliulizwa, pengine unaona pengine ni mpango ambao ulipangwa na mtu, kwa sababu iweje ikawa kuna wanaume ambao wanakugojea kwenye barabara na wanasema pia leo ni harusi yao.
Sijui kwa kweli, sijui. Tumejaribu kufikiria, nimejaribu kufikiria zile uso, sijui kama ilipangwa, sijui kama nilikuwa pale walikuwa na mpango nyingine, nikaja sijui. Kwa maana niliposema leo ni harusi yangu, na wao hata walisema hata sisi ni harusi yetu, wakicheka.
Mhm.
Sijui kama ilikuwa ni utani tu ama ilikuwa na maana yoyote, lakini hatukuwa
Mhm. Na ni miaka karibu ngapi sasa baada ya kitendo hicho? Miaka karibu 10 na?
10 na
Una kumbukumbu ya maswala hayo ambayo yalikufanyikia ama ni kitu ambacho umeweza kupona? Hususan tunapozungumza, unaona vile mtu sema anaona picha za watu fulani ambao walimdhulumu hapo awali.
ni Mungu. Ndio, hapana, sioni picha yoyote.
Mhm.
Hiyo iliisha, hiyo ilikuwa siku zile nililia, niliomba, nilitafuta Mungu, nikamuuliza uko wapi, mbona umeniwacha?
Mhm.
Nilipitia yote ambayo unaweza kupitia kwenye journey of healing.
Mhm, mhm, mhm. Naam.
Lakini wakati wa saizi nimepona, na sio kwa nguvu zangu, kwa nguvu ya
Umepona bila shaka mama. Kwa kweli hata tunapokuona hivi, tabasamu lako, kunyooka kwa ngozi yako na kila kitu, wajua mambo mengine mtu huyajua kwa sura tu, na unaonekana kwa kweli umepona, ndiposa ukakuwa na ujasiri wa kuja hapa. Kwa hivyo mlikuja kufunga ndoa na mchumba wako?
Tulifunga ndoa baada ya miezi kama 7 hivi tulifunga ndoa.
Mhm.
Na kufunga ndoa kwetu, unakumbuka wanahabari ndio waliotoa hiyo story yangu na ikawa na kila mtu. Wakati ambapo ilifika ambao nikamwambia haya basi niko tayari tufunge ndoa, akafurahi sana, akaambia watu tunafunga ndoa, watu wanamwangalia wanamwambia wewe ufikirii wewe, unawezaje kumuoa huyu? Lakini akasema mimi nitamuoa.
Mhm.
Na watu waliposikia kwamba tunafunga ndoa, rafiki mmoja anaitwa Vip aliweza sio hakuwa rafiki hata sahihi yeye ni rafiki, lakini alisoma tu story yangu kutoka kwa wenye wanahabari, naye akanijulia hali, akatafuta namba yangu, akanipigia, na ndio akaniambia tukutane.
Mhm.
Tulipokutana baadaye akaongelesha marafiki wake, na harusi ya pili vile ninavyoita kwenye kitabu yangu, hiyo harusi ya pili tulipewa ya bure kila kitu.
Mhm. Naam. Aha.
Mungu naye alihakikisha kwamba analipiza vile anasema kwa kitabu ya Isaya kwamba kitu yoyote atalipiza kwa maradufu.
Ilikuwa kama zawadi. Naam. Mhm.
Naye alilipiza kabisa. Watu walikuja walisimama na sisi. Ilikuwa harusi ya milioni na milioni 2, na ilikuwa harusi ya kufana sana sana sana.
Mhm. Mhm.
Na ndipo baada ya harusi kulikuwa pia na polisi wengi, kwa maana hatujui nini ilitokea ile siku nyingine.
Naam.
Kwa hivyo just to be safe.
Mm.
Na ndio tukaenda honeymoon
Naam.
3 weeks hivi tukarudi kwenye
Naam, kidogo nikusimamishe hapo Terry, kwa sababu nisipokuuliza swali hili sijui itakuwaje. Pengine hali hii wakati ambapo mlienda honeymoon, ulikuwa na uoga wowote ukijua kwamba ulikuwa umebakwa, na kwa hivyo pengine jinsi ambavyo bibi harusi hujitoa kwenye mme wake, mambo kidogo yalikuwa tofauti?
yeah. Mambo ilikuwa tofauti sana, na uzuri tulikuwa tumezungumza before, kabla ya harusi tulikuwa tumezungumza, tulikuwa tumeizungumzia kwenye counseling pia, na tukaweza kujua kwamba haitakuwa rahisi, na akanihakikishia kabisa, yule mamangu akanihakikishia kwamba yeye hana haraka, mimi nitakuwa bibi yake wakati huo.
Mhm.
Kwa hivyo hana haraka yoyote, tuko na maisha yetu kuishi, atanipeleka polepole jinsi vile mimi nitaweza kurespond, kwa maana sio kitu ya siku moja.
Mhm, mhm. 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 Kwa hivyo Fungate ukisema mlienda Fungate, naamini kwamba mliweza kufurahia lile tunda la ndoa. Pengine nikisoma mawili matatu kutoka kwa watazamaji wetu ambao wanatutizama kwenye njia ya BBC Swahili Facebook Live, namuona Bruno Zembea, inawezekana anasema yuko nasi. Namuona Ustadh Salum, anaitwa Ustadh Salum kutoka Zanzibar, anasema pia yuko pamoja nasi. Chema Omar anasema yuko Coventry UK, pole sana dada. Musa Wilbard, oh, pole sana. Mwingine ni Anton Jacobas anasema pole sana mama, majanga yaliyokukuta, Mungu azidi kukulinda na kukuepusha na hayo matendo mabaya. Twaha Abdalla, pole sana. Na ameuliza pia kama hukubahatika kupata mtoto, bila shaka ataweza kujibu. Yohana Mchiwa kutoka Mkoka Kongwa, pole sana kwa hilo. Na vile vile Namuona Sam Mrati kutoka Kenya, Karen anasema anatupata vyema kabisa, endelea kututizama. Na bila shaka kuhusiana na taarifa hii ya Bi Terry Gobanga unaweza kuisoma bayana kupitia ukurasa wa bbcswahili.com. Tembelea hapo utapata taarifa nyingine tu, lakini kuna taarifa hii ya mama huyu ambaye nitamuita shupavu kwa sababu ana ushupavu na ujasiri ambao umepita mipaka. Utatazama pale picha zake za yule mume wake ambaye ni wa kwanza, na vilevile atatueleza mengi kuhusu maisha yake yalivyo hivi sasa. Tunaungana naye kwenye njia ya Skype akiwa kule jimbo la Texas nchini Marekani, na anatueleza simulizi tu la maisha yake. Kwa hivyo mumekwenda kwenye fungate na mumerudi sasa na mume wako ambaye alisimama na wewe hata baada ya kubakwa, mkaanza maisha.
Ndio. Tukaanza maisha. Siku ya 28 tumelala kwa nyumba yetu mara ya kwanza, na kulikuwa na baridi sana pale ambapo tulihamia kama watu ambao wapya wamefunga ndoa.
Naam.
Kulikuwa na baridi sana. Kwa hivyo asubuhi ya kuamkia ilikuwa Jumamosi, tukasema ya kwamba mi nikamwambia mi ningependa kuenda kutengeneza nywele kwa maana Sunday ninarudi kanisani, ningependa kuwa niko sawa.
Naam.
Na hiyo siku tukaamua ya kwamba tunafunga kutokana na chakula, tunafunga kwa maombi.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa tunafunga hiyo Jumamosi, alafu ikafikia hapo afternoon akaniambia wacha nikupeleke kwenye kutengeneza nywele, na mimi nikamwambia niko sawa, wacha tu niende. Akasema hapana, mimi ni mume wako na ninataka nitembee na wewe. Kwa hivyo tukaenda na yeye, nikaenda kutengenezwa nywele, naye akaniambia kwa maana kwetu kuna baridi sana, ninataka niende town kwenye supermarket moja nikanunue jiko. Nikamwambia jiko huwa inaniumiza kifua, kwa maana kifua huwa inajaa kwa hiyo carbon monoxide. Singependa, tungojee kwanza, baadaye tutanunua maybe heater. Akaniambia hapana, hautafanya chochote na hiyo jiko, mimi mwenyewe nitaiakisha, nitaipeleka kwa nyumba, utakuwa sawa. Sawa basi, nikaona tusibishane. Akaniambia tusibishane, wacha mimi kama mume wako ni kuangalie, I want to take care of you. Kwa hivyo nikamwacha yeye akaenda akanunua ile jiko, akaja nikamaliziwa nywele, akanichukua tukarudi nyumbani. Nikafurahi kwa maana kulikuwa giza, najua hatapata makaa. Kwa kweli hakupata ile makaa ya jiko, akaenda kwenye hoteli moja akaomba makaa, akauziwa kwa pesa nyingi, hakujali kwa maana anasema sitaki mke wangu awe na baridi ile tulikuwa nayo jana. Tukafika pale nyumbani, akabaki nje yeye akiakisha jiko, mimi nikaenda jikoni ili niweze kupika, kwa maana tulikuwa tunafunga na kuomba siku yote. Kwa hivyo jioni tunataka kufungua kwa maombi alafu tuweze kula. Nikaenda nikaanza kupika kwenye jikoni. Yeye alimaliza kuwakisha jiko akaipeleka kwenye chumba cha kulala, akaja kwenye jikoni akazima gas ambayo nilikuwa ninapikia mchele, naye akanibeba akanikalisha hapo kwenye jikoni, akaniambia lazima nataka tuongee.
Naam.
Nikamwambia nini hilo jambo la muhimu sana ambayo lazima tuzime gasi, tunaweza tu kuongea. Akaniambia mi kuna jambo ambayo ni heavy, kuna jambo serious ambayo ninataka nikuambie, kwa hivyo wacha tu tuongee nikikuangalia uso kwa uso. Tukaanza kuongea, akaniambia mimi nikiaga ninataka uendelee na maisha yako, kwa maana wewe unatoka kwa nyumba ambayo mko pamoja sana. Hata siku ngoja amalize. Nikamwangalia nikamwambia, mchumba wangu, imekuwaje unaongea mambo ya kifo? Tumetoka ndio tumetoka, tumefanya harusi juzi, tumetoka kwenye honeymoon, ndio leo siku yetu ya 29, hata hatujamaliza mwezi. Utazungumziaje mambo ya kifo? Hiyo mambo si tunaongea kama nywele imeanza kupata mvi, tuongee sasa, ehe, mtu akifa itakuwa hivi, itakuwa vile. Hakufurahi ya kwamba nilimsimamisha kuongea. Akatoka nje kidogo, akasimama kwenye balcony, akakaa kaa kidogo, akarudi. Saa hiyo mood kwa nyumba imebadilika, kuna huzuni fulani, nashangaa hii talk imetoka wapi. Tukakumbatiana, tukalia, hata hatuelewi nini inafanyika, tukaomba, tukaomba, tukakemea hiyo maongezi kama hiyo, na tukamaliza maombi, nikamaliza kupika na tukala. Baada ya kula tukaenda kwenye chumba cha kulala, akatoa ile jiko nje.
Kuitoa nje, akarudi kwenye bedroom, nikamwambia, hii room kuna joto sana, lakini mimi nasikia baridi.
Mm.
Akaniambia hamna shida, we vaa jacket, jumper. Na hakufurahia kwa maana kumbuka alikuwa anaweka hiyo jiko ili nisije nikawa na baridi.
Mhm.
Anyway, mi nikavaa ile jumper, akaniambia we ingia kwa kitanda, we lala, jifunike, wacha mi nikafunge nyumba, milango zingine kwenye nyumba. Akaenda akahakikisha milango zote zimefungwa. Akaja kwenye bedroom akaniambia mi nasikia kizunguzungu.
Kizunguzungu. Mhm.
Tukacheka, haikuwa kitu yote serious, tukacheka tu sisi. Ya akakuja kulala, dada yangu akapiga simu kutupatia hongera, na nasikia mmerudi kutoka Fungate, mko sawa. Nikampatia simu akaongea naye, akaweka pande yake kwenye kitanda. Nitakwambia kwa nini nasema hivyo. Tulipomaliza sisi tukalala na hatukuweza kupata usingizi. Tuko kwenye kitanda tunasikia baridi, baridi imezidi hata kushinda ile ya jana.
Mhm.
Nikamwambia hapana, hii ni baridi aina gani? Huku ni wapi ambapo tulihamia? Kwa maana ni mahali pageni kwangu na kwa huku ni mahali gani tulihamia hii baridi?
Mm.
Tukakumbuka tuko na duvet nyingine, hebu tuchukue ile duvet pia. Akaniambia ni mimi siwezi kuamka, sina nguvu. Nikamwambia hauna nguvu ama hutaki? Akaniambia sina nguvu. Nikamwambia sawa, acha mimi nichukue. Kujaribu kuamka kutoka kwenye kitanda kuchukua ile blanketi nyingine, sikuweza kuamka. Nikamwambia sina nguvu, sina nguvu kabisa, nini inaendelea? Hatukumbuki chochote. Tukaanza kuomba kawaida sisi Kristo, tukaanza kuomba, tunaomba, tunaomba, Mungu tupatie nguvu, ni nini inaendelea?
Mhm.
Hamna mtu yote, hatuna maumivu yoyote, baridi tu, lakini hatuna nguvu. Kisha tukaanza kuitana, tukaanza kupaza sauti kuitana, kwa maana mlinda boma gateman alikuwa karibu sana na nyumba yetu, mali nyumba yake ilikuwa. Tukaanza kupiga mayowe, lakini hakuja, hakuna mtoto alikuja. Nafikiri nilizirai, nikiamka nikajaribu kumuita. Kuna wakati ambapo anaitika, kuna wakati ambapo haitiki.
Mhm.
Mwishowe nikamwambia inabidi tuseme we shall live and not die in Jesus name. We shall live and not die in Jesus name.
Mhm.
Mimi nikaanza kusema hivyo, nikaanza kusema hivyo. Naye mume wangu hakuweza kusema hivyo, alishinda tu akisema Yesu, Yesu, Yesu. Na mimi nasema tutaishi, hatutakufa katika jina la Yesu. Mwishowe mimi nilizirai tena. Wakati nilipoamka nikasikia niko na msukumo ndani ya moyo yangu kabisa ya kwamba Terry, you have to do something. Lazima uamke ufanye kitu, lazima uamke. Nikajaribu kumuita yule mume wangu Hari Hari, hakusema chochote. Hapo ndipo nilianza kujisukuma ili nitoke kwenye kitanda. Nikajisukuma, nikajisukuma, mwishowe nikaanguka chini kutoka kwenye kitanda.
Mhm.
Nilipoanguka nilitapika, na vile nilipotapika nilipata nguvu, nikaanza kutambaa, nikatambaa, nikatambaa, nikaenda nikahakisha stima, nikatambaa, nikaenda pande ya mume wangu kumshika, namwambie, najaribu kuamsha haamki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikachukua simu, kumbuka simu ilikuwa pande yake, namna aliongea na dadangu.
Mhm.
Nikachukua simu nikapiga kwenye best maid. Best maid wetu alikuwa anaishi first floor kwa ile apartments.
Mhm.
Kumpigia akaniambia, nimewasikia mnapiga mayowe na tunajua ni waizi, kwa hivyo tumepigia polisi simu.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia hamna polisi, kuna kitu roho na mume.
Mhm. Na Terry, nitakukatiza kidogo, naamini ni ndefu sana, tutajaribu kuikatakata hivi tu kidogo bila kuudhi wasikilizaji wetu, kwa sababu wanatutizama na wanafuatilia sana hii story.
Yeah.
Kwa hivyo majirani waliweza kufungua mlango na mkawasilishwa hospitalini.
Sawa. Ndio.
Mhm.
Majirani waliweza kufungua mlango, walivunja mlango na tukakimbizwa hospitali. Mimi sasa nilikuwa nimezirai. Nilipoamka nilijipata niko Kikuyu Hospital na nikauliza mamangu yuko wapi, wakaniambia yuko kwenye chumba kingine wanamshughulikia. Lakini baadaye nikaweza kusikia mahusiano ambayo haikuwa ya usawa ya daktari alikuwa anaongea na nurse.
Mhm.
Nikaita daktari nikamuuliza mamangu yuko wapi, ndio akaniangalia akaniambia, samahani, mume wako hakuweza, hayuko na sisi.
Mhm.
Ilikuwa ya kusikitisha sana.
Na.
Nilikataa kumsikiza. Niliambia daktari, wewe umeokoka kweli Akaniambia ndio, nikamwambia sawa. Nimecheka kabisa na nikamwambia simama, twende tukamwombee, kwa maana yule Mungu ambaye mimi namwamini mume wangu hawezi kuwa ameaga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa kweli hapo ndio daktari alijua nina run into shock, kwa hivyo alinizaba makofi ndio niweze kukumbuka ile ambayo ameniambia, ananishtua, otherwise nilikuwa naingia kwa shock. Na ndio nikaweza kusikia kwamba mume wangu ameaga.
Mhm.
Nikajitoa kwa hospitali kwa lazima, kwa maana walikataa niende kumwombea.
Naam.
Nikasema lazima nitoke hapa, na nikatoka.
Naam, bila shaka Terry, ni mengi ambayo yalikukuta huku umebakwa siku ya harusi yako, yule yule mchumba wako sasa ambaye alikuwa mume wako akasimama nawe, ndio huyo amefariki baada ya siku 24, 29 kumradhi. Bila shaka ni matukio ambayo si ya kawaida Terry. Tukishikanisha na hayo, ulikuja ukaolewa tena ama hali iko vipi?
Nashukuru Mungu sana Ann, niliolewa tena kwa uwezo wa Mungu. Niko na mume saizi anaitwa Tony, hata yeye ni mchungaji, na nashukuru sana kwa vile aliweza kuniongoza na kunipenda. Kwa hayo yote, watu walisema nimerogwa, watu walisema kuna kitu mbaya na huyu mwanamke, lakini Mungu naye alituongoza. Na baada ya mwaka mmoja na uchungu, nilikuwa sijisikii vizuri, nikaenda hospitali na nikaambiwa kwamba niko na mtoto, na ilikuwa miujiza kabisa, na Mungu aliweza kunibariki na kwa wakati wa sasa niko na watoto wawili, na nashukuru Mungu sana kwa yote ambayo ameweza kunitendea.
Mhm. Bila shaka ni swala la kushukuru Mungu. Na kwa hivyo kupitia swala hili lako la ubakaji, unasema kwamba unalo njia ambayo unaweza pia kushikilia wanawake na wasichana ambao huenda wanapitia hali hii. Unaweza kuzungumza kidogo kuhusu hayo?
Yes. Baada ya kupitia yoyote nilianza kufanya counseling baadaye. Kwa hivyo vile nilikuwa nimeinuka, nilianza kufanya counseling kwa wanawake, nilianza kufanya counseling kwa watoto, hata kwa wanaume wanasumbuka tena sana. Lakini baadaye nikaanza kuona saa ingine nina counsel na wanarudi kwa ile ile mahali ambapo ilifanyika. Saa zingine watoto sana sana, na kama ni uncle, ni baba, ni brother, anarudi bado kwa ile nyumba kwenye ilifanyika. Kwa hivyo nikafungua nyumba inaitwa Kara Olmurani, ambapo tuko na watoto pale kwa 12 years and below ambao ninawaweka pale, wale watoto ambao wamebakwa, tunatembea nao, tuna therapy, kuna mambo mengi sana ambayo tunafanya. Tunawapeleka shule, wanakuwa ni watoto wangu sasa, ili tunaweza kuwalinda na kuhakikisha ya kwamba hiyo yote ambayo ilifanyika, kwa maana ukibakwa mafikira ni mengi, unajifikiria uko chini, uchungu mingi, na ndio tunatembea nao.
Mhm. Naam. Mhm. Naam, naam, bila shaka ni uchungu mwingi tu Terry. Pengine tukimalizia, toa ushauri wako, zungumza na watu ukipitia maisha ambayo umeyapitia, la kwanza. Na la pili muhimu, watu wakitaka kukupata kwenye mitandao watakupata vipi?
Ningependa kushauri watu, ukipitia janga lolote liwe, na nataka kuhimiza ya kwamba hiyo ni kama ukurasa wa kitabu. Kumbuka ya kwamba usipoendelea ku turn the pages, usipoendelea kuenda the next page and the next page, utabaki pale pale na huwezi jua nini chapter nyingine inangojea. Kwa hivyo na kuencourage ya kwamba wewe fix your eyes kwake Mungu ambaye yeye anakupatia nguvu, endelea, kwa maana kuna siku ambayo yaja kwamba yote atakupanguza machozi na atakubariki tena, atakubariki kwa maradufu. Na wale ambao wangependa ni wa counsel kwa undani zaidi kwa mtandao, niko pale kama Terry Gobanga kwa mtandao yote, iwe Instagram, iwe Facebook, iwe Twitter, iko pale Instagram, mahali popote niko Terry Gobanga kwa zote, ama Kara Olmurani pia hiyo utatupata kwa Twitter, kwa Instagram, kwa Facebook kama Kara Olmurani.
Mhm. Mhm. Naam. Na bila shaka Terry Gobanga, sina la kusema. Yaani naamini kwamba hata kwa wale ambao tuko hapa kwenye studio tumebaki tumeduaa, lakini bila shaka tumehimizwa na kuinuka kwenye mioyo yetu ya kwamba unaweza kutoka kwenye tope lolote na ukaoga na ukakuwa msafi na ukarudi katika hali hii ambayo tumeona kwenye Bi Terry Gobanga. Ukitaka kusoma taarifa kuhusu mama huyu ambaye pia ni mchungaji anaishi kule Texas, Marekani, unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Pale Utasoma taarifa yake, utaona picha ya mumewe wa kwanza na vilevile kuna picha ya mumewe wa sasa. Maelezo mengi tu na safari ya mama huyu ambaye bila shaka inatia wengi moyo sana sana, hususan bila shaka hata mimi imenitia moyo. Tukiaga pengine nisome moja ama kushukuru ambao tuko nao na waona. Ahimidiwe Ngilangwa, hongera sana kwa kupata watoto, imani yako ilikuponya. Kathy Kimath, naitwa Kathy kutoka Dar es Salaam. Pole sana mama, na ninamuona pia Jafeth Anatori anasema pole. Shukran sana watazamaji wetu. Kumbuka kwamba tuko katika msimu huu ambao kuna pia jinamizi la korona. Kumbuka kuvaa barakoa lako, kuosha mkono kila wakati na kujitenga mmoja kwa mwingine, ili basi tusiweze kueneza janga hili, kwa sababu kama ambavyo tumeambiwa na Mama Terry, unaweza kutoka katika hali yoyote, bora ujiamini. Jina langu ni Ann Ngugi na kutakia siku iliyo salama salmin. Kwaheri.